J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kuna KIZINGA, shabiki wa Young Africans, tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu yao Young Africans, ikiwa yeye yuko Dar es Salaam, kuna wanachama wengine wako kule kaskazini kumsupport Ally Kamwe. Tuko hapa, yeye anatia yake maneno, na kama unavyoona leo ni weekend, tumemfuata hapa Makumbusho na amekula uzi wa Young Africans, tunasema wa msimu uliopita, maana hivi karibuni atatoa jezi ya msimu mpya. KIZINGA, vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Ya, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Bwana KIZINGA, tumekutafuta tupige story. Mara ya mwisho tuliongea tetesi zilikuwa nyingi sana kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club. Tulimzungumza Andy Boyeli Bobwa kama tetesi. Hivi sasa ndio mchezaji ambaye ametambulishwa, Andy Boyeli. Kwani huu ni usajili wa aina gani bwana KIZINGA?
Kwanza niwapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Kiukweli nimefurahi kumuona mchezaji yule Andy Boyeli, ni mchezaji mzuri sana. Yaani ni mchezaji ambaye kiukweli mimi kwanza nilisema na imani sana na viongozi wetu kwamba hawatatuangusha katika kutuletea maboresho ya wachezaji. Ukimwangalia mchezaji huyu, nimefuatilia mimi kwanza nilimuona kwenye mechi ambazo alikuwa anacheza na Simba. Ni mchezaji ambaye aliwafunga Simba takriban mara mbili. Hasa sio mchezaji wa polepole, sio mchezaji mdogo. Ni mchezaji wa hatari tena wa kumuogopa shemi nakwambia.
Hiko ndio kitu ambacho kinafurahisha KIZINGA.
Niwaambie wana Yanga, kwa wale ambao nyinyi hamumfahamu vizuri huyu bwana. Huyu bwana wakati Simba anakwenda kucheza, sisi tunakwenda kucheza, nafikiri tulikwenda kucheza Sudani. Tulikwenda kucheza na El Merreikh ya Sudani. Wakati Clement Mzize anafunga goli na mwingine nani sijui alifunga goli,
Mlichezea pale Rwanda nakumbuka.
tulishinda goli mbili nafikiri. Wakati tunakwenda kucheza na El Merreikh ya Sudani tunashinda goli mbili. Simba alikuwa anacheza anatupa karata yake pale Zambia, Ndola pale. Simba alicheza nao hawa. Andy Boyeli ni miongoni mwa wachezaji ambao walipiga goli mbili kama sikusahau. Alifunga goli mbili kwenye mguu wake kama sikusahau huyu bwana huyu. Lakini haikuishia hapo. Wakati wanapinduka tena ile ngoma iliisha sare ya 2-2. Wakati wanakuja hapa walienda kuchezea Chamanzi. Andy Boyeli mapema tu anawaweka tena Simba. Unaweza kuona ni kiasi gani mchezaji huyu ana vita na hawa mabwana. Kwa wana Yanga niwaambie, tumeletewa wachezaji ambalo linaijua Simba vile wele. Nje ndani linawajua. Sababu limewapiga nje ndani. Yaani kwa mguu wake amewakanda Simba Zambia. Akawakanda tena pale Chamanzi kwa mguu wake. Kama una habari nakupa, chukua hiyo. Kwa tumeletewa mali. Engineer.
Wachambuzi huko tumeanza kusikia kwamba wanaanza kuzichambua rekodi zake alipotoka kwa Afrika Kusini, hajafanya maajabu yoyote. Kacheza msimu mzima na goli 6.
Mpira kwa namna ulivyo sivyo utakavyo utafsiri wewe. Na hapo ndipo unapoona scout ya Dar es Salaam Young Africans ni scout ya maana sana. Nani aliyekuwa anamfahamu Mayele? Nani aliyekuwa anamjua Mayele? Mayele anakalishwa benchi kule na wakina Cesar Manzoki. Mayele anakalishwa benchi na wakina Jean Bareke Otosi. Nani alikuwa anamjua Jean Bareke? Nani alikuwa anamjua nani Mayele? Nani? Lakini Engineer Hersi anaona kipaji ndani yake, anamchukua Mayele anamleta hapa Tanzania. Mayele anakuwa mkubwa sasa barani Afrika. Nani alikuwa anamjua? Kwa hiyo tuambie, scout zenu za shilingi 3000 kwetu sisi haziwezi kupata nafasi kwa sababu ndio she scout wa Simba ni nani?
Zipi hizo?
Kama unamjua scout wa Simba ni nani? Umfahamu? Simba wana scout mmoja ni mzungu. Huyu ameajiriwa na ajira yake yeye ilikuwa ni ajira ambayo ni ya watu tugawane. Sio kwa mapenzi ya klabu, ni watu tugawane. Wewe unamchukua mzungu ametoka Botswana. Sio, umeelewa? Alafu anakuambia anaifahamu Afrika. Anaifahamu ligi zote, anafahamu nini, na kati alikuwa ni shabiki tu wa mnyama. Anakwenda pale uwanja wa Taifa kwenda kuangalia mechi kufanya nini, lakini sio kwamba ni mtu wa kivile kwenye mpira. Ni mshabiki tu kwa sababu tunashuhudia wazungu wengi wanapenda Yanga Simba, si ndio? Lakini yule alikuwa na mapenzi sana na mnyama. Wakaona kwa sababu wanyama wengi hawajui kuhusiana na undani wa hawa watu. Wanakula dili na yule bwana anapewa mkataba, ni scout. Picha linaanza. Anakuletea sawa dogo. Kiungo namba 8, alafu anakuambia huyu kamkaba mpaka Ronaldo.
Huyo ndio scout wao ambao wanafanya naye kazi muda wote.
Huyo scout anakuja kuwaletea wachezaji wakina Duncan Nyoni.
Sasa kama ni hivyo,
Unamkumbuka Duncan Nyoni?
Ametoka hapo Malawi. Anakuja kuwaletea wakina nani yule pale wakina Paomar Jobe, wachezaji wa ovyo ovyo wamekuja kuwaletea. Alafu sasa hiyo ni scout ambayo haizingatii engo. Ni scout ambayo haiangalii mbali. Sasa mimi nakwambia katika hili bara la Afrika, amini ninachokwambia, naiona Yanga ikienda kuwa mwokozi wa Waafrika weusi katika Afrika, kwenda kuwa wa kwanza kulichukua kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, kulitoa kwa mabepari na masultani wa Kiarabu, kulileta katika utawala wa ngozi nyeusi ambao sisi ndo Waafrika halisi, sisi ndo Waafrika wenye asili ya Kiafrika, ngozi nyeusi hizi ambazo hazina chembe chembe hata rangi nyeupe. Yanga anakwenda kuchukua.
Sawa sawa. KIZINGA, tubaki hapo kwenye scout hapo. Kuna kitu kimenifikirisha. Kuna wachezaji kadhaa tukimzungumzia Chama ambaye amecheza Yanga Afrika pia. Mlikuwa na Jean Baleke amekuja Yanga Afrika. Kama ni scout huyo anafanya naye kazi, na maana basi anafanya scout nzuri mpaka nyewe kuna wachezaji mnatamani kufanya nao kazi pia.
Narudia tena kusema kuna wachezaji unamuona kabisa uchezaji wake ni mzuri. Labda nikuulize wewe, Jean Baleke wewe unavyomfahamu alikuwa mbaya?
Hakuwa mbaya, ila Simba mazingira alimkataa.
Tulimchukua sisi, ndo nakuuliza kwa namna ambavyo tulimchukua, kwa sababu kuna kitu cha kitaalamu lazima watu wajue. Kuna ile umeangalia mchezaji unamuona ni mzuri, scout imefanya mchezaji ambaye hata Watanzania wote wanamjua, amehudumu Simba na amefunga magoli mengi. Huyu bado hajachoka, ni mali kweli kweli. Hebu tuichukue hii mali tuisogeze hapa. Lakini katika mifumo ya mwalimu anashindwa kufiti. Sawa? Ndio maana unaweza kuona kipindi ambacho tunamchukua Mayele, tulikuwa na mastriker wawili. Tulikuwa tuna Mayele, tulikuwa na Heritier Makambo. Lakini wanayanga wengi walionekana kuwa na mapenzi sana na Heritier Makambo, kwa sababu Makambo ndo mtu ambaye tulikuwa tunamjua sisi, lakini Mayele tulikuwa hatumjui. Lakini unamuona Makambo anashindwa kuwa performance, anashindwa kuperform vizuri. Mayele anakuja kupata nafasi moja tu dhidi ya Simba, anafunga goli, akawa utawala akauchukua kuanzia pale. Heritier Makambo akawa anakaa benchi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani huyu tumemchukua ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini ukimwangalia namba zake zinambeba. Hiyo ndo maana ya scout kuwa mzuri. Ndio maana unaona nimestaajabu sana kuona timu imefanya usajili wa wachezaji wengi alafu wazuri, alafu bahati mbaya walivyokuwa na kigeugeu wamefukuza wachezaji takriban 10 wote. Alafu wewe unataka ubingwa. Kiasi kwamba hao wamefanya vizuri mpaka kufika fainali ya klabu ya shirikisho, si ndio? Ilikuwa ni jambo tu la kuangalia wapi panapovuja. Namba 9 hii tumpunguze mmoja, tutafute mtu mwenye uchungu wa magoli. Tumeshampata. So Mikadi huyu hapa. So Mikadi kaa hapo namba 9, utashirikiana na nani? Kama utashirikiana na Mukwala Dese, kama utashirikiana na Mbida. Umeelewa bwana? Unaangalia wapi panapovuja. Huku kwa upande wa Shabalala huku ameshatuacha, hatuna hela, amekwenda kusema ambako kuna neema zaidi. Fresh. Chukua huyu hapa, weka hapo. Unaangalia sehemu kidogo tu unaboresha. Lakini wewe unaenda kushusha wachezaji takriban 10. Wote unafukuza. Ina maana unakwenda kurudi mwanzo, ulisajili wachezaji 16. Ukasema unatengeneza timu, unatafuta muunganiko. Sasa unaenda kufukuza wengine wote hao. Ina maana unarudi kwenye ile ile process ya kutafuta muunganiko kwa sababu huna muunganiko.
KIZINGA, tutarudi upande wa Simba. Mimi ningependa tubaki hapo hapo kwanza kwa Andy Boyeli. Ana changamoto moja ambayo anayo KIZINGA. Andy Boyeli anacheza na mtu mmoja anaitwa Prince Mpumelelo Dube kwenye namba hiyo hiyo moja. Kuna mtu hapo anaitwa Clement Mzize, kuna Celestine Kuwa, wanacheza katika hizo nafasi pia. Unaona anaenda kufit kwenye kikosi moja kwa moja akiwa na ushindani mkubwa. Tukimwangalia Dube, msimu umeisha uliopita kafunga magoli mengi. Mzize kafunga magoli mengi. Anakuja yani Boyeli. Ana kipi cha kuwaonyesha nyewe wana Yanga kama anawazidi hao wengine ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita na walifanya vizuri?
Kwanza kama timu unatakiwa kusajili wachezaji wengi, takriban kila nafasi iwe na replace ya mtu. Alafu ni jukumu la mwalimu mwenyewe kuwatumia wale wachezaji. Utamuofa nini mwalimu? Unaweza ukamleta Andy Boyeli akaja kucheza vizuri zaidi hata hao waliokuwepo, akamshawishi mwalimu kuwa first 11 wa muda wote, kuwa mtambo wa magoli wa muda wote. Aidha unaweza ukamleta Akashindwa kuperform, akashindwa kumuonyesha mwalimu kile kitu mbele ya Prince Dube. Umeelewa? Au mbele ya Clement Mzize. Kwa sababu Clement Mzize usimwangalie sana katika striker. Kwa sababu Clement Mzize anafiti hata akitokea winga. Huyu ni mtu ambaye haeleweki. Winga yupo, pale namba 9 yupo. Kwa kwangu mimi ujio wake hiyo inabaki kuwa kazi ya mwalimu. Mwalimu ndo ataangalia kwamba katika maeneo yote kikubwa umempa mwalimu full package. Yeye ndo ataangalia huyu nitamtumia hapa, huyu namtumia hapa, huyu atafiti huku, huyu atafiti kule.
Bwana Kizinga, tunasikia bwana huko kwenu kimenuka bwana. Mchezaji ambaye amemsajili Ninju, Azam FC wanasema ni mchezaji wao na wana mkataba naye, walimpeleka kwa mkopo kule visiwani Zanzibar. Nyinyi mmemsajili, na maana kama mmeiba.
Kwanza taratibu za usajili huwa ziko wazi. Unapokuwa umezungumza na mchezaji au umezungumza na timu yake, kwanza lazima tuangalie kitu kimoja. Tusiwe sehemu ya kukwamisha vipaji vya vijana wetu. Tusiwe sehemu ya kukwamisha vipaji vya vijana wetu. Sina maana kwamba na sisi tuwe sehemu ya kuvunja sheria au taratibu zinazokuwa zimewekwa. Hapana. Nasema hivyo kwa sababu vijana wa Zanzibar wengi wao wanajituma sana. Hususan wanapoona timu za Yanga na Simba zimekwenda kule au Azam. Huwa wanajituma sana sana. Kiasi kwamba wanakuja kuonekana ni vijana wazuri, wanasajiliwa. Kama ulimsajili ni mchezaji wako, amekwenda kule. Je, umekwenda katika ile timu ambako Yanga wamekwenda kumtoa wakakuambia, kwa sababu Yanga hajamchukua mchezaji kutoka Azam, si ndio? Yanga amekwenda kumchukua mchezaji kule Zanzibar. Swala la Yanga wewe alikuhusu? Yaani ni wewe kwenda kule Zanzibar kuwauliza huyu mchezaji ameondoka ondokaje mali yetu, halafu wewe na wale mtakaa chini, kwa sababu mimi na wewe
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.